Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Tatu. Ni jirani pasua kichwa. Korea Kaskazini na Korea Kusini ni jirani pasua kichwa. Ni kama ndugu wasioelewana, ni kama ndugu maadui. Vyombo vya habari vya serikali vilichapisha picha sawia za helikopta zikidondosha wanajeshi katika mazoezi ya kupenyeza dhidi ya ofisi ya rais wa Korea Kusini mnamo Desemba 2016. Sio mara ya kwanza Kim kufanya mazoezi namna ya kuiteka Korea Kusini. Amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, akijiweka tayari kwa lolote lile, kwa sababu Korea Kusini inatumiwa vibaya sana na Marekani. Marekani yuko kila sehemu ulimwenguni. Marekani unaweza ukamuita kivuruge. Hakuna sehemu aliyokanyaga Marekani na pakawa na amani. Korea Kaskazini imekuwa ikifanyia majaribio makombora ya aina mbalimbali, makombora ya cruise. Makombora aina ya cruise ni makombora yanayoongozwa. Imekuwa ikifanyia majaribio nyambizi mbalimbali za kivita kwa ajili ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Korea Kusini. Na ni hivi juzi tu, majuzi, Korea Kaskazini ilitangaza kuzindua drone, ndege isiyokuwa na rubani inayotembea chini ya maji. Ndege hiyo inayopita chini ya maji ina uwezo wa kufyatua silaha za nyuklia. Na kibaya zaidi, kwa maelezo ya Korea Kaskazini, ni kwamba ndege hiyo ina uwezo wa kufyatua tsunami. Ndege hiyo ikipita chini ya maji ikafyatua silaha za maangamizi za nyuklia, zile silaha zikifyatuka zinafyatua tsunami chini ya maji, chini ya bahari. Tsunami hiyo ndiyo inayosambaa sasa kwenye ardhi, inayosambaa nchi kavu kufanya maangamizi makubwa sehemu husika. Hiyo ni kwa mujibu wa Korea Kaskazini. Kim Jong Un inaonekana hatani. Ameshachukua hatua zote. Ameliweka jeshi lake tayari kwa vita muda wote. Amefunga kabisa kabisa njia za maelewano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Na anasema kwamba hauwezi kuitenganisha Korea Kaskazini na Korea Kusini. Anasema anataka kuitwaa tena Korea Kusini na kuiunganisha tena na Korea Kaskazini. Anataka tena kuunda Jamhuri ya Watu wa Korea kama ilivyokuwa zamani. Amedhamiria Bwana Kim. Na Korea Kusini imejiandaa ikishirikiana na Marekani, inafanya mazoezi ya kila namna, namna ya kujilinda dhidi ya Korea Kaskazini. Inafanya mazoezi ya kila namna, namna ya kuishambulia Korea Kaskazini. Lakini safari hii mazoezi ya kulenga namna ya kuteka silaha za Korea Kaskazini yanaonekana kuwa aina mpya ya mazoezi, ubunifu mpya. Watawezaje kuteka makombora ya Korea Kaskazini tena ndani ya Korea Kaskazini? Hayo makombora wakiyateka, watayateka ndani ya Korea Kaskazini au watayateka yanaporushwa? Kitu pekee cha kuzuia makombora yanaporushwa ni ulinzi wa anga. Ulinzi wa anga ndio unaoweza kufyatua makombora ya adui. Lakini hawa sijaelewa kitu gani wanafanya. Wanayateka makombora hayo, je, yako sehemu moja? Yamejirundika sehemu moja au yametapakaa sehemu zote za Korea Kaskazini? Na je, mpaka wanaingia Korea Kaskazini na kuteka makombora hayo, jeshi la Korea Kaskazini litakuwa wapi? Kim Jong Un na majeshi yake watakuwa wanaangalia tu au ndo wanataka kuipeleka dunia katika sehemu wanakotaka wao? Ni suala la muda tu.
Ni shirika la habari la Korea News Agency, shirika la habari la serikali ya Korea, linatoa taarifa kwamba kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un ameongoza mazoezi ya kijeshi namna ya kuteka walinzi wa mipakani wa nchi ya Korea Kusini. Shirika hilo linaripoti kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameongoza mazoezi ya kijeshi siku ya Jumatano kuiga utekaji wa kituo cha walinzi wa mpaka wa Korea Kusini, kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Vyombo vya habari vya serikali vilisema kuwa ni muhimu kukabiliana na matishio ya mara kwa mara ya maadui, alisema Kim Jong Un. Shughuli ya kijeshi katika kambi kuu ya mafunzo ya uendeshaji katika eneo la magharibi inakuja wakati Marekani na Korea Kusini zikianzisha mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi ya kila mwaka Jumatatu yaitwayo Freedom Shield. Korea Kusini na Marekani ziko zinafanya mazoezi ya pamoja yajulikanayo kama Freedom Shield kwa ajili ya kuitisha Korea Kaskazini. Picha za mazoezi ya Jumatano ya Korea Kaskazini zilizochapishwa na Rodong Sinmun zilionyesha wanajeshi wakirusha mabomu ya rocket, yani RPG, na makombora ya kuongozwa na vifaru, yani ATGM. Ingawa ripoti haikutaja uwazi, picha zilionyesha mazoezi hayo yaliiga shambulio kwenye maeneo ya mpaka wa Korea Kusini, huku helikopta zikiwaangusha wanajeshi kwenye kituo cha walinzi kilichozungukwa na safu ya uzio wa waya. Ni Kim Jong Un. Katika mazoezi hayo hakuna makombora makubwa yalionekana kujaribiwa wakati mazoezi yakiendelea. Kim alitoa wito wa kuimarishwa kwa maandalizi ya vita. Kim Jong Un ameliambia jeshi lake liwe tayari kwa vita muda wowote, na alitoa maagizo kuhusu kufanya mazoezi ya vitendo na ya kweli ambayo yanahakikisha imani ya kushinda kwenye uwanja halisi wa vita. Hiyo ni kulingana na Rodong Sinmun. Maafisa wakuu waliosimamia mazoezi hayo ni pamoja na Kim mwenyewe. Alikuwepo pia mkuu wa jeshi la wananchi wa Korea KPA Marshal Park Jong-chon. Alikuwepo waziri wa ulinzi Kang Sun-nam na alikuwepo pia mkuu wa wafanyakazi wa KPA aitwaye Ri Yong-gil. Aliyekuwa kamanda wa operation maalum anaitwa Kim Yong-bok. Kim Yong-bok pia alionekana miongoni mwa kundi hili. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini iliita mazoezi ya Ngao ya Uhuru, yale mazoezi yanayoendelea kule Korea Kusini, yale mazoezi yanayomuhusisha Marekani na Mkorea Kusini, wakifanya mazoezi ya pamoja ya kuangamiza silaha mbalimbali za Korea Kaskazini. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini imesema kuwa ni mazoezi ya uchochezi na kusema yanaongeza hatari ya migogoro katika eneo hilo. Hii ni kulingana na taarifa ya Jumanne. Mazoezi hayo ya Korea Kaskazini yanalenga kujibu mazoezi ya Korea Kusini na Marekani yaliyoanza Machi 4 na yatakamilika Machi 15 mwaka huu. Yanahusisha angalau mazoezi aina mbalimbali 48 ya uwanjani ya kwenye uwanja wa vita. Korea Kusini imefanya mazoezi ya jeshi la anga kuiga kuteka makombora ya cruise ya Korea Kaskazini. Hii ni baada ya Pyongyang kufanya majaribio ya makombora ya cruise mnamo mwezi Januari na mwezi Februari. Sasa Marekani kwa kushirikiana na Korea Kusini wanafanya mazoezi ya kuteka makombora yote, ya kuzunguka na kuyatoa makombora yote ya Korea Kaskazini. Mara ya mwisho Kim Alisimamia hadharani mazoezi kama hayo ya ufyatuaji risasi ndogo ndogo, na mara hiyo ilikuwa ni Aprili 2020, ingawa ameongoza majaribio mengi ya makombora yanayoiga mashambulizi ya Korea Kusini mwaka jana. Rasi ya Korea inawaka moto. Kim pia alifanya mikutano ya ngazi ya juu ya kijeshi ili kujadili mipango ya kina ya mashambulizi dhidi ya Korea Kusini mara 5 kati ya Aprili na Desemba 2020.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.